Katika ngazi ya bara kuna nchi 31 zinazoshiriki na Tanzania ni mojawapo. Tanzania yenyewe ilijiunga rasmi mwaka 2004, lakini bunge la nchi likaridhia mchakato huu mwaka 2005, na baada ya hapo kuanzia mwaka 2006 mpaka mwaka 2007 ilikuwa kipindi cha kuunda taasisi ambazo zitasimamia huu mchakato. Sasa niende kwenye muundo wa huu mchakato. Kwanza kabisa kuna Wizara Unganishi. Katika Tanzania ni Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na Ushirikiano wa Kimataifa. Kazi kubwa ya hii wizara ni kutafuta vianzio vya pesa kwa ajili ya mchakato. Lakini pia kama neno unganishi linavyosema, ndio kiunganishi kikubwa kati ya APRM katika ngazi ya taifa na APRM katika ngazi ya bara. Chombo kingine ambacho kinahusika katika huu mchakato ni Baraza la Usimamizi la Taifa. Hili baraza ndio linatunga sheria na sera za kuendesha mchakato, lakini pia ndio msimamizi mkubwa wa huu mchakato. Na chombo kingine muhimu katika huu mchakato ni Secretariat. Hii Secretariat ndio taasisi ambayo inafanya shughuli za kila siku za huu mchakato, kwa maana ya kusimamia tathmini yenyewe, lakini na kutoa mwongozo wa kitaalamu kwa ajili ya lile Baraza la Usimamizi la Taifa katika namna ya kusimamia mchakato. Sasa majukumu makubwa ya hii taasisi ni pamoja na kusimamia huo utawala bora wenyewe, kwa maana kwamba Secretariat na lile baraza ndio wanatafuta wale wataalamu ambao wanafanya tathmini yenyewe ya utawala bora katika njia ya utaalamu zaidi. Lakini pia jukumu kubwa jingine ambalo litafanyika au linaendelea kufanyika ni kusimamia mpango kazi ambao utakuwa umetokana na zile tathmini, mpango kazi ambao utakuwa umebainisha changamoto za utawala bora katika nchi. Taasisi itasimamia utekelezaji wa ule mpango kazi.
Tunasherehekea miaka 50 ya uhuru wa nchi hii, na sisi kama chuo tunasherehekea miaka 34 tangu chuo hiki kimeanzishwa. Chuo hiki kimeanzishwa rasmi tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 1978. Ni chuo cha ubia kati ya nchi mbili jirani, Tanzania na nchi ya Msumbiji. Kitu kizuri, waliosaini mkataba wa kuanzisha chuo hiki ni Mheshimiwa Benjamin William Mkapa ambaye ni rais mstaafu wa Tanzania, lakini pia ni pamoja na mstaafu rais wa Msumbiji Joaquim Chissano. Wakati huo wakisaini mkataba huo, wenyewe walikuwa ni mawaziri wa nchi za nje. Sasa madhumuni makubwa ya kuanzisha chuo hiki ni kutaalumisha Watanzania na wa Msumbiji hapo mwanzo katika fani ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia. Mahali hapa ambapo chuo kipo Kurasini, Dar es Salaam, pana historia ya kisiasa. Mahali hapa ndipo palipokuwa makao makuu ya chama kilichopigania uhuru nchini Msumbiji, yaani chama cha Frelimo. Kwa hiyo nyakati zile za mapambano, makao makuu yake yalikuwa hapa. Kwa kuwa walikuwa ni wapiganaji hapa, basi ingekuwa mahali wazi kwa kila mtu aelewe kinachofanyika. Kwa hiyo kulikuwa kunaitwa Mozambique Institute, yani taasisi ya Msumbiji, ilikuwa na jina hilo. Sasa baada ya uhuru wa Msumbiji mwaka 75, viongozi wa nchi mbili hizi, rais wa kwanza wa Msumbiji marehemu Samora Machel na rais wa Tanzania Mwalimu Julius Nyerere, walifikiri ni kitu gani wanachoweza kufanya mahali hapa ili mchango wa mahali hapa na mchango wa Tanzania katika ukombozi wa Msumbiji uweze kudumishwa. Wakafikiria nyanja pekee ambayo inaweza kudumisha swala hilo ni masuala ya elimu. Wakachagua fani ambayo itahusisha si tu nchi mbili hizi lakini kimataifa pia. Kwa hiyo wakaamua kuanzisha chuo cha diplomasia. Sasa madhumuni makubwa ya uanzishwaji wa chuo hiki ni kutaalumisha katika fani ya mahusiano ya kimataifa na diplomasia. Kwa hiyo kwa kifupi, historia ya taasisi hii iko kwa namna hii. Yapi majukumu sasa ya chuo cha diplomasia?
Majukumu ambayo yameainishwa katika makubaliano, katika mkataba wa makubaliano ni kama sita hivi, ni sita. Kwanza ni kutoa taaluma kama nilivyosema, kwa hiyo ni kutaalumisha. Lakini pili ni eneo la kufanya utafiti wa masuala haya ya kidiplomasia na masuala ya mahusiano ya kimataifa. Tatu ni kutoa ushauri kwa serikali zote mbili za nchi zilizounda chuo hiki. Na nne ni kuandaa mikutano, makongamano na warsha za namna ya kidiplomasia. Jukumu lingine ni kutengeza machapisho, yani kupublish vitabu na vitu vingine. Na la mwisho ni kufanya kazi ya, sijui neno sahihi la Kiswahili ni lipi, lakini Kiingereza kufanya consultancy. Kwa hiyo hayo ndiyo majukumu ambayo yamepewa chuo cha diplomasia.
Wizara ikiwa msimamizi wa sera ya mambo ya nje inayotilia mkazo masuala ya diplomasia ya uchumi, imeendelea kupata mafanikio katika maeneo mbalimbali.
Tanzania tumefanikiwa kuzishika nchi nyingi duniani na nchi nyingi duniani sasa ni marafiki wa Tanzania. Lakini la pili, kihistoria nikianza, tumefanikiwa kuikomboa Afrika. Sasa hivi bara lote la Afrika lipo huru, ukiacha Western Sahara, yani Sahara Magharibi ambayo hatujaweza bado kuipatia uhuru wake. Lakini nchi 54 ukiunganisha sasa na Sudani ya Kusini iliyoingia juzi, nchi 54 zile zimepata uhuru. Sisi Tanzania tukiwa kinara headquarters ya Liberation Movement toka mwaka 1963, na tumefanikiwa sasa kuzipatia uhuru karibu nchi zote, na karibu nchi zote za Afrika zinaiangalia Tanzania kwa jicho la uongozi katika swala hili katika kipindi cha miaka 50 iliyopita. Hiyo ni fanikio kubwa sana. Lakini la tatu, tumeshinda vita vyote. Kila vita tuliyoingia kwa ajili ya kuleta ukombozi wa wananchi wa nchi yetu tulifanikiwa. Tulipigana na Uganda ya Idi Amini na tulipigana na Anjuani ya Kano Bakari. Tuliingia wenyewe kama kwa mstari wa mbele na tukashinda. Uganda sasa ipo huru na visiwa vya Komoro sasa vipo huru. Lakini sio hilo tu, tumeweza pia kubadilisha mfumo wa OAU tukaupeleka kwenye AU chini ya uwenyekiti wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete. Tumebadilisha sasa ni African Authority, ile commission ile tumeunda authority, mamlaka. Tumebadilisha kutoka kwenye commissions kwenda kwenye mamlaka, na tumebadilisha na visheria mbalimbali vya AU. Kwa mfano, sasa hivi tulikuwa tumesema hivi, kama nchi inapinduliwa, nchi moja ya Afrika ikipinduliwa, serikali ile hatuitambui. Lakini tulipoingia kwenye uwenyekiti wa AU mwaka 2008 tukaweka nyongeza, wewe ukipindua nchi, serikali yako haitatambuliwa. Sasa utatakiwa kuitisha uchaguzi wa kidemokrasia. Sasa tumeongeza pale, wewe uliyepindua hautaruhusiwa kujigeuza kama kinyonga ili ugombee katika nafasi zile. Hii nyongeza tumeiweka sisi. Kwa hiyo ni eneo moja la mapinduzi ni eneo moja la mafanikio kwa maana mbili. Moja, tumeyapunguza mapinduzi ya Afrika, mapinduzi ambayo yanazaa wakimbizi wengi duniani. Lakini pili, sisi kama Tanzania tumekuwa nchi ya amani, miongoni mwa nchi chache sana za Afrika katika kipindi cha miaka 50 ambayo tumekaa bila kupigana vita vya sisi wenyewe kwa wenyewe katika kipindi cha miaka 50. Ndugu zangu wa Tanzania, hili si jambo la kulipuuza na kuliangalia kiudogo udogo. Nchi nyingi sana zimepigana katika bara la Afrika. Nchi nyingi sana ukienda katika nchi zao wana mahandaki, wana makaburi ya watu waliokufa kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe, vinavyotokana na dini, vinavyotokana na ushabiki wa kisiasa, vinavyotokana na mapinduzi katika nchi yao. Ni sisi nchi yetu pekee tumekaa kwa muda wa miaka 50 kwa amani na utulivu. Msije mkadhani dunia inaishi hivi. Dunia haiishi hivi. Ni sisi tu. Kwa hiyo ni jambo kubwa tunaposherehekea miaka yetu 50.
La kujivuna mafanikio, sio mafanikio tu ya Wizara ya Mambo ya Nje, lakini mafanikio ya taifa lote kwa ujumla, kwamba tumeweza kuishi kwa muda wa miaka 50 kutokana na misingi mizuri aliyotuachia Baba wa Taifa ya kuishi kwa amani na utulivu. Na moja kati ya vivutio vinavyowaleta wawekezaji na watalii wengi duniani kuja nchini ni swala la amani na utulivu ambao tumeupata katika kipindi cha miaka 50. Hakuna hilo la kwanza. Lakini la pili, nilisema na narudia leo tena, ni nchi chache sana duniani na hasa katika bara la Afrika unapoona viongozi baada ya viongozi wanaachiana madaraka kwa njia ya amani.
Pamoja na mafanikio mengi yaliyopatikana tangu kuundwa kwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa, pia kumekuwa na changamoto kadhaa na matarajio kwa siku za baadaye.
Na mi changamoto ya kwanza ni ya kwenye Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa pale, Umoja wa Mataifa ni kama jina lenyewe linavyosema, ndio Umoja wa Mataifa, ndio headquarters ambako tuna collective security and peace. Na pale ndipo panapoamua mambo mengi sana yanayohusu maslahi ya amani na usalama duniani. Changamoto kubwa iliyokuwepo katika kipindi chote cha uongozi wa Rais Jakaya Mrisho Kikwete ni kupigania kwamba katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa lazima kuwe na reform, lazima kuwe na mabadiliko pale ya muundo. Sasa hivi wajumbe wa kudumu wa Baraza la Usalama wako watano tu. Wako wa Amerika, wako wa Uingereza, wako wa Faransa, wako Warusi, wako wa China. Sasa hawa, hili ndio Baraza la Usalama la Dunia. Afrika haimo, na nchi zingine za Latin America na Asia hazimo. Sasa changamoto kubwa tulio nayo ni ya kushinikiza Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liongeze wigo wa wajumbe wa baraza mle ndani, wa Afrika tuwemo. Katika kipindi cha miaka 4 iliyopita tunaambiwa zitaingia nchi 4 kwenye Baraza la Usalama: Ujerumani, Japani, India na Brazil ndio ziingie kwenye Baraza la Usalama. Sisi Afrika tunasema tuna matatizo, waingie na wana mvuto na wana uwezo wa kuweza kupromote peace na security duniani. Lakini changamoto tulionayo sisi ni ya kuwaambia sasa wenzetu kwamba Afrika nao lazima tuwe na kiti, walau kiti kimoja basi. Tuliomba viti viwili na vito, wamelegalega sana. Tunasema jamani, hata kiti kimoja msitupatie Afrika. 65% ya matatizo yote yanayojadiliwa kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa yanahusu Afrika. Na bado Afrika hatumo kwenye Baraza la Usalama, continent nzima hatumo. Kwa changamoto tulio nayo Tanzania kwa kusaidiana na wengine katika AU ni kupigania kwamba lazima Afrika iwemo kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Changamoto ya kuongeza balozi zetu, lakini ili kufikia hapo na kwa kutambua tatizo la uchumi wa nchi yetu, tunafanya sasa mkakati wa kununua majengo sio tu ya ubalozi, lakini majengo ya vitega uchumi kule duniani, zoezi ambalo linaendelea vizuri. Na mwakani mwezi wa 9 Rais Kikwete atafungua jengo la kudumu kwenye Umoja wa Mataifa ambalo ni zuri kweli kweli, litakalokuwa na ofisi zake mle ndani, lakini pia kuna wapangaji mle ndani. Hata hapa nyumbani sasa tuna Julius Nyerere Convention Center, tuna ukumbi wa kimataifa wa mikutano ambao unakamilika hivi karibuni, na ukumbi huu pia utakuwa unatuletea kipato kitakachoweza kutufanya tuboreshe maisha ya watumishi wetu, lakini pia tuwe na uwezo wa kupanua embassies zetu nje ya dunia. Matazamio yetu ya miaka inayokuja kwanza ni kwamba tutapanuka, wafanyakazi wataongezeka kutoka 350 tulionao sasa hivi, tunategemea watafika zaidi ya 500 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Na kama nilivyosema, itatokana na sababu ya msingi tu kwamba balozi zetu zitaongezeka. Tunategemea pia kuwa na ofisi ya mpya Wizara ya Mambo ya Nje, kwa sababu ili jengo hili ni la Uhuru na ofisi zetu ziko chache sana. Tunategemea kwamba katika kipindi cha miaka 5 ijayo wizara itakuwa na jengo lake maalum la Wizara ya Mambo ya Nje ambayo itakuwa inafanya kazi yake vizuri. Lakini matazamio yetu mengine ni katika upande wa amani katika Afrika, kwamba tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kutatua migogoro ya Afrika, kusaidiana kuleta amani katika bara la Afrika, na ili tuweze kufanikiwa kuwa na bara la Afrika lenye amani na utulivu ukilinganisha na hali iliyopo sasa hivi. Tunategemea pia mbele ya safari kwamba tunaweza katika level ya jumuiya, inawezekana kabisa tukawa na jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo itakuwa imefikia upeo wa kuunda federation, yani kuunda serikali ya Afrika Mashariki. Na tunategemea pia kwamba inawezekana, ingawa Mzee Gaddafi hayupo sasa, ambaye alikuwa na ndoto za kuunda serikali ya Afrika, nina hakika tutapata viongozi wengine katika bara la Afrika ambao watadumisha ndoto ile ya vizazi kwa vizazi kwamba siku moja nao Umoja wa Afrika uwe na serikali yake ya Afrika, the United States of Africa, ili tuweze kukabiliana matatizo ya ukame, matatizo ya njaa, matatizo ya vita, matatizo ya kuingiliwa, matatizo ya kiuchumi kwa pamoja. Kwa hiyo matazamio yetu kwamba katika kipindi cha miaka 50 ijayo, inawezekana wengine tusiwepo, lakini tunaweza tukakuta kabisa kwamba kuna serikali ya Afrika Mashariki itakayokuwa inatumia shilingi na makao yake makuu yatakuwa Arusha. Inawezekana kabisa kwamba tunaweza kuwa na serikali ya Afrika ambayo itakuwa inaongozwa na kiongozi mmoja wa Afrika na mawaziri wengine wa Afrika na makao yake makuu yanaweza kuwa Dar es Salaam katika kipindi kijacho cha miaka 50. Tunayo matazamio makubwa, lakini changamoto tulionayo Tanzania ni kuhakikisha kwamba Waingereza wanasema we stay the course. Tunafanya kazi ya kudumisha amani katika Afrika, kusuluhisha migogoro katika Afrika, kuzuia milipuko katika Afrika na kuhakikisha kwamba tunakaa kwa amani, tunakaa kwa utulivu na majirani zetu na Afrika mzima pamoja na dunia, huku tukihakikisha kwamba tunakukuza vitega uchumi, huku tukihakikisha kwamba tunaleta wawekezaji, tunaleta wafanyabiashara, tunawaleta watalii kwa wingi ili kukuza pato la taifa, pato la taifa ambalo litamwendeleza Mtanzania.
Tumethubutu, tumeweza na tunazidi kusonga mbele.